Kwa hiyo niwakaribishe basi wakati huu majaji wetu wa siku ya leo watupe tathmini mambo yalikuwaje, Yawezekana walikuwa wanatazama nywele ya MC ilikaa hivi, hilo ni kosa. Yawezekana kiatu cha MC kilikuwa kifupi na yeye ni mfupi amekuwa chini sana, ni kosa. Kwa tutakwenda kusikia hapa. Niombe wote tutulie na tukae kitako kwa ajili ya kushiriki kusikiliza kile ambacho majaji wetu watatuambia. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni kwa tamasha zuri, sote tumeinjilishwa. Basi nitasema machache ambayo tumeyaona yamejitokeza. Tulikuwa na vipengele 6 ambavyo tulikuwa tukivitazama. Sina hakika kama hizi fomu mlikuwa nazo wakati mnafanya mazoezi, lakini kama hamkuwa nazo basi sisi tulikuwa nazo. Kulikuwa na kipengele cha kuingia. Tuliambiwa wote kwamba tutumie dakika 8. Inawezekana ukawa ulifanya vizuri kwenye sare, umefanya vizuri kwenye kuimba, lakini kama ulitumia muda mrefu zaidi ya dakika 8, pale tuliweka deshi. Kwa hilo ni jambo la kuwa tunazingatia kwamba tunapokuwa na vitu vingi basi tuangalie namna ya kubana muda ili tuweze kwenda na muda. Kingine tulichokuwa tunakitazama kipengele cha pili ni mtiribu. Kipengele hiki naona walimu ni waombe sana tushirikiane kuwasaidia ama walimu wenyewe ama waimbaji wanaotusaidia kutiribu kuweza kuzifata zile pattern za kutiribu. Kwa mfano kuna ile 2-4 ambayo inachora, unaenda, unarudi, unachora, unaenda. Kwenye wimbo wetu ilikuwa ni 2-4. 2-4 hii kuna wakati mnakuwa unafanya hivi, ile pattern tunashindwa kuipata kama majaji. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia hilo. Zingine siseme, lakini kulikuwa na nyimbo ambazo zilikuja za 3-8 ambazo kimsingi huwa tunapiga unatoka nje na sio kurudi ndani. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwasaidia wanaotutiribu na sisi walimu wenyewe tujizoeshe kufanya hivyo. Sehemu ya tatu ilikuwa ni kwenye uimbaji. Wimbo ulikuwa na sehemu zinazotamka mambo ya upendo, lakini changamoto kubwa iliyokuwa ikijitokeza wengi wetu, sijui kwa sababu ya sura za Kiafrika, kwenye upendo mtu amenuna. Tunapofika pale kwenye kufa kabisa ambapo tunatakiwa sasa tubaki na sura inayotufanya tuonyeshe hiyo, pale wengi tulifanya vizuri, ila mahali pa bashasha pale kwenye upendo na tuhudumishe na nini, wote tulikuwa tunajitahidi sana kununa, kitu ambacho ni vizuri kwa sababu kipengele tulikuwa tunakitazama. Kulikuwa na eneo la kumtazama kondakta. Wengine walifanya vizuri, wengine walikuwa wanatazama huku na huku. Lakini kulikuwa na matumizi ya jukwaa. Tulitamani sana hata kama mko wengi, mistari inapungua, tunajipanga kwa namna ambayo anayesimama mbele mwingine anakaa eneo ambalo tutaweza kumuona sisi. Asije mtu akajificha kisogoni awe haimbi alafu tushindwe kumjaji. Ni jambo la kulifanyia kazi hilo. Kuna baadhi ya wenzetu kwenye mtindo huo haukukaa vizuri. Kwa hiyo wale wa nyuma tunashindwa kuwapata. Eneo lingine ambalo nitaligusa, mengine watayazungumza majaji wenzangu, ni kwenye ujumbe ni uache kwa sababu hilo watazungumza. Sehemu ya kinanda. Walimu wa kinanda tuna tatizo la kutomtazama kondakta. Na kuna wakati ambao mtiribu anakuamuru ufanye kitu unakuta wewe umeinamisha kichwa. Wakati ambao umemtazama na yeye anahangaika na wanakwaya. Kwa hiyo ni vizuri mawasiliano hayo yawe ya ukishashika kinanda basi hakikisha kwamba anayekuongoza ni mtiribu. Tujitahidi kuwa tunanyanyua shingo ili tuweze kujua kinachoendelea.
Kingine ni kwenye cha mwisho ambacho nitakizungumza mimi ni ala nyingine. Kwenye fomu hii imeainisha kulikuwa na ngoma, kayamba, manyanga, madufu, lakini pia baada ya kupigwa hivyo vyote viwe na ulinganifu wa pamoja, hivyo vyombo, mpiga kinanda na waimbaji vibalansi pamoja. Kwa hiyo kama hatukutumia, ina maana hapo tuliweka sifuri kwa sababu havikuwepo. Ila kama mmevitumia, ngoma umetumia, hapa imeandikwa umeokota chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi niishie hapo, ni mruhusu jaji mwingine kwa yale yaliyojitokeza. Asante.
Asante sana jaji wetu, tunashukuru sana kwa tathmini hiyo. Niombe basi kwa anayefuata, nilishindwa kumwambia bosi wangu arudi nyuma kidogo. Jua hapa linapiga, kwa hiyo kule kidogo mwanga unakuwa sio rafiki. Kwa atakaye kuja walau arudi nyuma kidogo kwenye kivuli. Karibu jaji anayefuata.
Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, eh, eh. Sifa na.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tamasha safi sio safi?
Safi.
Tamasha la Mtakatifu Inyasi wa Loyola 2025.
Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo.
Naam, asante. Nami naomba niongezee machache ambayo tumeyaona. Ishu ya matumizi ya ala imeshazungumziwa. Napenda nikazie hapo. Kinanda sio ala pekee ya muziki hapa duniani. Kinanda sio ala pekee ya muziki. Kwa hiyo tunapaswa kufanya matumizi ya ala nyingine. Kulikuwa na maksi 16 za bure hapa. Watu wamezipoteza tu kimzaa mzaa. Hizi maksi 16 watu wamezipoteza tu yani kirahisi sana. Na waliotumia wamezipata kirahisi sana. Wote, kwaya zote zimefanya vizuri kwa kweli. Ila kwenye hizo kwenye hayo maeneo machache ambayo pengine tuliona, pengine tuliyadharau, tunaomba next time basi tuwekee mkazo. Observation ya pili niliyoona ni kwenye watiribu, kama mwalimu alivyodokeza, na mimi niongeze. Kwenye set song kuna mtiribu mmoja alikuwa anabadilika, alianza na 4 ya 4, kuna wakati akawa narudi 2 ya 4, anaenda tena kwenye 4 ya 4. Kwa hiyo tujitahidi kufuata alama ya wakati kama ambavyo mwandishi wa wimbo ameelekeza. Kama ni 4 ya 4, twende na 4 ya 4 mwanzo mwisho. Kama ni 2 ya 4 vivyo hivyo. Asante. Kuna issue pia ya sare nimeiona. Kwaya zote zimejitahidi kuvaa sare, lakini kulikuwa na vidosari vichache. Hata ufungaji wa kilemba ni sare, si ndio? Kuna mwingine kafunga kilemba kalibana sikio alionekani. Kuna mwingine amefunga masikio yako nje yanaonekana. Au kuna mwingine alivaa nini sketi, gauni si sketi, imefunika hadi viatu havionekani. Kuna mwingine imepanda juu, ipo juu. Kwa hiyo hapo uniformity kunakuwa kidogo imepungua. Kwa hiyo kwenye sare hapo lazima utajikuta umepunguza hizo alama. Tuliona pia kwenye, nimeona pia kuna kwaya fulani hapa walipotea kidogo ufunguo wa set song. Walianza na ufunguo D, lakini mwisho walimaliza na E. Kwa hiyo pia tuzingatie, walimu nadhani tuzingatie kwenye hilo eneo, kuwa consistent kwenye Nani funguo wa wimbo husika, mwanzo mpaka mwisho wa wimbo. Isitokee sehemu umehama, ukihama ka semitone kamoja tu basi utajikuta uko kwenye ufunguo mwingine. Lakini pia nimeona kuna issue ya usahihi wa nota kama ambavyo mwandishi ameandika. Nimeona kwa mfano pale na kufa kabisa upendo, pale mwandishi kaweka re re mi mi, lakini kuna kwaya ilimba do mi mi. Kwa hiyo shida ilikuwepo hapo. Tufate usahihi wa notation kama ambavyo mwandishi ameelekeza. Nadhani hizo ndio zilikuwa observations zangu. Asanteni.
Asante sana. Mimi kama MC na mimi nilifanya wapi kosa? Naomba na mimi niandikie maxi hapo, tukimaliza tu na mimi nipewe za kwangu. Karibu sana bosi wangu mwingine kwa ajili ya kutupa tathmini ya tamasha letu.
Tazama Mungu, tazama wewe. Tazama Mungu, tazama wewe. Tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Tazama Mungu, tazama wewe. Tazama Mungu ni mwaminifu. Tazama Mungu, tazama wewe, unatimiza ahadi yako. Utukufu, utukufu ninakupa.
Haleluya.
Ya kila wakati.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema na ndio asili yake wao.
Vigezo na masharti,
Kuzingatiwa.
vigezo na masharti.
Kuzingatiwa
Likishaitwa tu tamasha, maana yake ni vigezo na masharti.
na masharti.
Maeneo machache ambayo wenzangu wameshayazungumza, mi narudia kwa kukazia. Wimbo mkuu au set song ilikuwa na maneno yanasema yanataja upendo na umoja, lakini kuna wenzetu wengine walianza kujisahau, badala ya kusema upendo wakasema upondo. Kwa hivyo yule ambaye haujui huu wimbo, ambaye amekuja kusikiliza hapa, hawezi kusikia ule mtiririko, ni upondo au upendo. Kwa hivyo walimu, hilo ni jukumu letu kuhakikisha matamshi yanatamkika sawa sawa. Mungu ni mwema. Lakini pia kwaya nyingi tumefanya vizuri. Nawaomba sana walimu au wale ambao tunawaandaa waimbaji, tujitahidi sana wale wanaokaa hasa mstari wa mbele. Unajua mbele ndio kioo, si ndivyo eh? Tuhakikishe kama sare ni vyeusi, ni vyeusi wote. Tumsifie Yesu Kristo. Wengine wamefanya viatu vyeusi, lakini mwingine skonkinko, tunazifahamu eh? Vile vya visigino, mwingine vya hivi. Tujitahidi sana katika hilo. Vinginevyo tumefanya vizuri sana. Nisisitize ambalo wenzangu wamesisitiza, tulipewa dakika 8. Kwaya mbili tu ambazo wamefanya vizuri katika swala la muda. Baba atawataja pale ilikuwa na kwaya namba ngapi na namba ngapi, afu atatoa matokeo. Wengi hizi kwaya nyingine mmezidisha zaidi ya dakika 3. Kwa hiyo mmetumia dakika 10 mpaka 11. Kwa hivyo hicho kipengele tu ukichukua set song ukachukua na wimbo wa chaguo, huku kulikuwa na 10 kule 15, umeshakosa alama 15. Kwa hivyo mtu lazima akupige gap. Tumsifu Yesu Kristo. Nirudie basi la mwisho ambalo wenzangu wamelizungumza, tutumie ala za muziki. Tutumie ala za muziki. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema na ndio asili yake wao.
Asante.
Asante sana, tunashukuru kwa tathmini hiyo.